Bongo Trendy TV.
Bana, kusujudu ni nini? Yaani ile kusujudu.
Kusujudu.
Yeah.
Kusujudu ni
Yaani kuinama hivi. Kuna msanii alifanya hivyo kwenye jengo la Wasafi, alienda kusujudu H Baba. Na ni Muislamu anaswali.
haula wala quwwata illa billah.
Hii kusujudu ni nini?
Kusujudu ni kushukuru na kuomba. Kwa sababu ziko sijida za kushukuru, sijida za subhana rabbiyal ala, yani kumtakasa. Kumsujudia ndo kusujudu, ni kumtakasa, kutakasika kwa Mwenyezi Mungu. Ndo maana ya sujudu. Kama umefanya jambo, kwa mfano unaweza kukutata mcheza mpira akafunga afa akaenda, ile ni kumshukuru. Kwa hiyo kusujudu ni kusujudu, kuomba ni kushukuru, kusujudu ni kumtakasa Mwenyezi Mungu. Ndo maana sijida.
Kile alichokifanya H Baba kusujudu kwenye mlango wa Wasafi inakajekaje?
Kutakasika. Ulimwengu anaendelea mengi sana bwana katika ulimwengu. Sijui mwenyewe kawaza kitu gani. Sijui. Si labda kaona ile ni kaingia labda peponi, labda kaingia Firdausi, labda Allahu yaalam. Huenda labda yeye kaona labda mimi niko Firdausi, acha nimsujudie Mola wangu. Sasa swali hilo mimi nafikiri ungelirudisha kwa H Baba. Mtafute H Baba muulize kwa nini ulisujudu wakati unaingia pale. Wakati sijida ziko za maana nyingi, sijida ukakae nyumbani kwako, sijida kwa uwanjani, labda kama umepiga funga goli unashukuru mechi ile, hizo zipo. Sasa je, yeye amesujudu kwa sababu ya kuingia pale Wasafi? Inawezekana labda akamshukuru Mola wake, hakuamini kama kaingia Wasafi. Inawezekana labda katika hilo. Sasa tusimwekee dhana. Iyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadith. Hebu nenda lipeleke hilo jambo kwake.
Itafika kwa H Baba. Bana, watu wanaulizia, tunatamani tukuone kwenye tamthilia za Lamata na nini na nini. Wewe na Lamata mko poa?
Mimi na Lamata wallahi niseme kitu kimoja, mimi na yule dada tunaheshimiana tukikutana. Salamu alaykum dada, vipi hali yako? Salama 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 kaka, mzima mzima mzima. Tumemaliza, yeye upo nipo basi. Lakini mimi sina ukaribu naye wala niseme sina mahusiano naye wala sina taarifa naye yoyote kuhusiana na masuala ya kazi.
Namba yake unayo?
Namba Lamata sikumbuki kama ninayo, lakini huenda nikawa nayo. Ila sikumbuki.
Mko poa. Yaani ni family, mko poa kabisa.
Tukikutana tuko poa kabisa, sina shida na yeye. Kwa sababu mimi simfahamu wala yeye anifahamu, sijui background yake, sijui lolote analofanya yeye wala yeye hajui. Kwa hiyo tukikutana ananipa heshima yangu na mimi nampa heshima yake. Kwani kuna nini? Kwa nini umeniuliza issue ya Lamata?
Watu wanatamani kukuona labda pengine kwenye jua kali na nini na nini.
Unajua umenishtua kidogo. Kwenye jua kali mimi niko Uba. Sasa nikiwa Uba huku mkataba wangu haunifungi kusema kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Yeye hajawahi kuniambia kama mimi nataka ufanye kazi na wewe kwenye jua kali. Lakini kama angeniambia bwana nataka kufanya kazi na wewe kwenye jua kali, mimi ningerudi kwa bosi wangu Azizi Muhammad, ningemwambia bwana Azizi, nina kazi hii hapa nyingine, unaniambiaje? Iko sawa, ningefanya. Mimi sina tatizo. Sina tatizo na hilo.
Okay. Sawa. Kwa kila kitu kiko poa wewe na Lamata.
Kila kitu kiko poa. Huenda labda wewe unaniuliza swali hilo, labda
Kwa sababu wanasema Check Budi mkorofi.
mimi mkorofi. La haula haula la.
Yaani mtata kuna baadhi ya sehemu.
Mara nyingi watu wanasema bwana, ukitaka kuonekana mbaya
Daisha.
dai chako. Sasa mimi ukorofi wangu shekhe, ukinifanyia dhuluma ndo pale naonekana ukorofi, lakini mimi si mkorofi. Na wengi wananidhulumu, wengi wamenidhulumu, wengi nikisema niwataje hapa mmoja mmoja katika tasnia, utaona jamani watu aina gani. Yani wengi katika tasnia wamenidhulumu, wako wamenidhulumu wenye maproducer, wako wasanii wenzangu, yani wengi wamenidhulumu. Sasa ninapoendelea kuifuatilia ile haki yangu, ndo mtu anakuona wewe ni mkorofi. Kwa hiyo yeyote anayetaka kufanya kazi na mimi awe na misingi sahihi, anyoke tu, awe uadilifu ndo kitu cha msingi basi. Lakini tena unanifanyisha kazi, mwisho wa siku unaambiwa bana, tutakupigia simu tarehe fulani uje kuchukua mzigo, tarehe fulani upigiwi. Ukipiga simu hupokelewi. Ukipokelewa bize nyingi. Bana, wewe una mambo yako kibao bwana Sheikh. Una familia yako inataka kula ile, familia yako inataka kusoma. Una mambo mengi kadha wa kadha, na watu wakikuona unajua una kitu, kumbe huna kitu. Sasa bwana, hiyo ndege vipi hiyo?
Sawa.
Na familia yako huenda wakakuona labda una kitu kutokana na kazi wameiona, kumbe huna kitu, kumbe umefanya kazi na hapo hapo umedhulumi. Lakini hawa walikuwa na wewe wanakuangalia wewe, hawezi kujua kama umedhulumiwa kwenye ile kazi. Lakini mimi nasema, mimi mtu akinidhulumu mimi namshukuru Mungu tu, na naendelea kumwombea dua endelee kuwa dhulumati mpaka anakufa. Sasa ataona mwenyewe huko kwa Mola wake huko, kama anaamini atajua nini kinachomuendelea. Mawili, ama ataabike kuanzia hapa hapa duniani ama kwa Mola wake. Sasa unapotaka kunidhulumu, nikifuatilia haki yangu, ukiniona ukorofi, endelea kuniona mkorofi, lakini mimi sio mkorofi.
Mpaka kieleweke.
Mimi nataka tu haki yangu. Ukinipa haki yangu, wewe umeniita bwana, umenifanyisha kazi. Wakati mwingine unanifanyisha kazi nikikosea unanipigia mpaka take 5, take 6, take 4, take hivyo. Na ikiwezekana wakati mwingine ukiwa na hasira mpaka unanitukana. Mimi navumilia kwa sababu niko kazini na wewe unahitaji kazi yako iende vizuri. Haya tena nimevumilia, umenitukana, nimetoka hapo tena, haya bwana kazi imeisha. Nipe basi huo mzigo wangu. Alafu tena unaanza bwana kunde unajua ziliungua, baada ya kunde tukabadilisha tukaleta marage, marage tukaona hayafai tukaleta njegee, zote hizo ni nafaka. Shekhe, weka mpunga mezani. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi sio mkorofi.
Okay. Bwana, mimi nakushukuru. Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako,
Asante sana. Mimi naambia alhamdulillah, tuendelee kudumisha amani katika nchi yetu, tupendane, tushirikiane. Tumwombee Mungu mama yetu mpenzi, rais wetu Mama Samia Suluhu, yeye na wafuasi wake na jopo wake kwa ujumla, kwa utendaji wao wa kazi, basi Mwenyezi Mungu awajalie, awape hikma zaidi na zaidi na busara, waendelee kuiongoza hii nchi, na sisi tuko nyuma yao, tunawasikiliza wao, tunawafuata wao. Basi tujiandae na sensa ipo, iko hapa mbele yetu, tujiandae kwenda kuhesabiwa, ili serikali, baba mama wanataka kujua watoto wake wako wangapi, ili waweze kutulisha jamani. Kwa hiyo nasema vipi, sensa, tujiandae kuhesabiwa. Ahlan
kuna mpunga unakuja bwana.
wa sahlan wa marhaban bika. Unasema nini?
Kama ukipata sensa labda kuna manufaa makubwa yanakuja bwana.
Sana, kwa sababu serikali sasa, wewe baba, baba una nyumba nyingi, serikali ina nyumba nyingi, ndio sisi. Sasa je, katika zile nyumba zako wala watoto wako ukitaka kusema mimi natulia tu sitaki kuwafuatilia, utawahudumia vipi pasipo kuwajua? Lazima wajue mimi nina watoto wangapi katika familia yangu iliyonizunguka. Kuna watoto wa mjomba, watoto wa shangazi. Kama wewe ndio kiongozi unataka kuwasaidia wale, si lazima ufanye hesabu. Na hiyo ipo, na sisi tumeamrishwa katika dini baada ya viongozi wetu wa makhalifa, baada ya Mtume Muhammad, Mtume mwenyewe akatuhusia tuwaheshimu na kuwatii viongozi wetu. Kwa hiyo mimi nawahusia wananchi, wasanii, ndugu zangu, marafiki wote, tuwatii vitu viongozi wetu, tujiandae kuhesabiwa kwa ajili ya sensa.
Bwana, mimi nakushukuru sana brother.
Ahlan wa sahlan. Asante sheikh.
Bwana, naitwa Check Budi, tuweza kupiga story mbili tatu. Mimi naitwa IM Kasmalo, unaweza kunifollow kwa page yangu ya Instagram, na hii ni Bongo Trendy TV. Usiache kusubscribe, kutufollow pamoja na kucomment na kushare kwa wana, waambie kwamba exclusive zimeanza tena.
Bongo Trendy TV.